Unapendwa na Mungu na Mungu yuko upande wako, kwa sababu wewe ni wa maana. Una sababu ya kujua kusifu, kumsikiliza na kumpenda huyu Mungu, na wakati unampenda utampendeza. Karibu mtu wa maana kwenye kipindi Command Your Morning. Ninajua kipindi hiki kimekuwa cha baraka kwako na Mungu anaenda kuzungumza. Naitwa Syaviha Mulengya, mwandishi wa kitabu Men Are Crying, Women Are Weeping. Basi tutafuata mziki mzuri na tukirudia nitakueleza kuna tumaini. Karibu mtu wa maana kwenye kituo kilichobarikiwa na kipindi kizuri Command Your Morning. Naitwa Mulengya na leo ninataka tuzungumzie neno kuna tumaini mahali Mungu yuko. Huna sababu ya kuwa na shaka au woga, jua ya kwamba ukiwa na Mungu utaweza, ukiwa na Mungu utafanya mambo makubwa. Tunasoma kitabu cha Luka mlango wa 5 mstari ni wa 5. Luka 5:5, neno la Mungu linasema, Simoni akamjibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Neno nataka tutafakari leo ni kwamba kuna tumaini mahali Mungu yuko, kwa sababu ni Mungu aliye na nguvu na uwezo wote. Ni Mungu ambaye ana mpango. Wakati umeshindwa haimaanishi Mungu amekusahau au Mungu ameshindwa. Mungu hajashindwa, anakupenda, anakujali, na yule anayekupenda atakutendea jambo lililo njema. Kwa hivyo una sababu ya kutulia ukijua kuna tumaini. Tulia, tegemea na tarajia makubwa kutoka kwa Mungu ambaye hashindwi, habadiliki, lakini anabadilisha mambo. Pahali tumesoma habari ya Simoni, yeye alijua bahari vizuri, ameenda kuvua samaki. Wakati Simoni ametoka huku bila samaki, Simoni hakupata samaki huko kwenye bahari, amerudi kama mwanaume, akarudi na Yesu wa huruma akamwangalia, akamwambia, Simoni, ninataka urudi huko huko utupe nyavu zako na utapata. Simoni alitii, na wakati alienda alipata samaki wengi. Simoni ambaye hakupata samaki alipata samaki wengi. Neno tunataka kuzungumzia leo ni kwamba kuna tumaini. Tunaona hapa Simoni mahali hakupata kitu, nipo hapo hapo ndio Mungu alimbariki tena. Nataka kuambia pengine kuna mahali ambapo umejaribu hukufaulu, usife moyo, bado kuna tumaini, kwa sababu Mungu anaweza, kwa sababu Mungu anajibu, kwa sababu Mungu yuko nawe. Kile unafaa kufanya ni kumsikiliza huyu akuongoze, akuonyeshe, akufundishe. Ukifundishwa naye utajua, na ukijua utakuwa na nguvu. Ukiwa na nguvu utafanya mambo makubwa. Simoni yeye anafikiria sasa tena itakuwa namna gani. Nataka kukuambia kama umeshindwa jana, usife moyo, utaweza kesho, utaweza. Jaribu, endelea. Ninapenda Mathayo inaendelea kusema ombeni mtapewa. Kwa Kiingereza version nyingine nasema keep knocking, keep seeking, keep on asking. Na kwa kweli una sababu ya kuendelea. Simoni yeye hakujua tena itafanyika namna gani, lakini acha nikukumbushe, tuko na Mungu mwema ambaye anaelewa kuchoka kwetu, ambaye anaelewa mahali tumefika, ambaye anaelewa mahali tumefinyika. Alimuona Simoni akasema, Simoni, ninajua ya kwamba haukufaulu. Kama haukufaulu, utafaulu. Jiambie, nitafaulu kwa sababu nina Mungu. Nitapata kwa sababu nina Mungu. Nitapata kwa sababu Mungu ataniongoza, atanionyesha. Simoni Alitii. Kuna baraka katika kutii. Jifunze kutii, mtu wa maana, kama unataka kufaulu. Jifunze kutii Mungu. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Wakati unatii Mungu, anashusha na mwanga baraka zake katika maisha yako. Usipojua kutii, utakuwa na muda mgumu. Jifunze kutii. Nyenyekea mbele ya Mungu, acha Mungu akuinue. Yeye ni Mungu wa mpango. Simoni alisikiliza, hakutaka kumpinga Bwana. Wakati Yesu amemwambia enda na utupe nyavu zako, Simoni hakusema wewe unajua mimi siendi. Wakati mwingi tumekataa baraka zetu kwa sababu ya kutokutii, kwa sababu ya kutokusikiliza, kwa sababu ya kupinga. Unajua Mungu ana njia nyingi ya kubariki watu wake. Yeye anajua wapi atakubariki, na ndio una sababu ya kumsikiliza, mtii na utende kulingana na neno lake. Kiburi kitaacha unakosa baraka zako. Usifikiri unajua, unasema mimi najua hiyo njia. Njia zingine zinaweza kuonekana kama hazina kitu, lakini mahali Mungu yuko ataleta vitu kwa wingi, kwa sababu ni Mungu aliye na vitu vyote kwa wingi. Acha Mungu akuletee vitu kwa wingi, kwa sababu yeye ni Mungu wa uwezo, Mungu wa baraka. Mahali kulionekana hakuna vitu, Mungu ataleta. Pengine ndani ya maisha yako kunaonekana kuna vitu vinakosekana, na kuambia kuna Mungu anaenda kuleta vitu kwa wingi. Muamini, mtegemee, mngoje, utamwona. Mtii. Simoni alisema, na alikuwa wazi mbele ya Kristo. Alimwambia Yesu, Bwana mkubwa, tumefanya kazi usiku mkutwa bila kupata chochote, lakini kwa sababu wewe umesema. Alimjua, mjue yule anakuambia, yule anayekuambia mtii, na yule anakuambia ni Kristo. Ni Mungu ambaye anakujua, ni Mungu aliye na mpango, ni Mungu ambaye yuko kwa upande wako, ni Mungu wa miujiza. Nakuambia, shaka itakupa kupoteza miujiza yako. Usiwe na shaka, uwe na imani. Usitembee kwa woga, tembea kwa imani, ukijua nitapata. Mimi niko na Mungu mzuri, mwema, mwaminifu, ambaye haniachi, ni mchungaji. Simoni alitii, akaenda akaweka nyavu. Takwambia, kama unataka kufaulu, tii neno la Mungu. Lipende, lijue, litii neno la Mungu, litabadili maisha yako. Unataka mabadiliko katika maisha yako, pengine kuna mambo ambayo umesumbuka nayo, unahitaji neno la Mungu, litabadilisha, litageuza, litakufunza. Na utakapojua, utajua utachukua uamuzi wa hekima. Hivi Simoni alienda, alitii na aliona muujiza. Ni matumaini yangu ya kwamba utajifunza kumtii Mungu. Bado kuna tumaini. Usiogope. Usiishi kwa woga kwa sababu ya mambo umesikia, kwa sababu ya mambo umepitia. Yasikupe kuwa na woga kusema ninajua tena, ninaogopa. Usiogope, uko na Mungu. Vita si vyako, vita ni vya Bwana. Atakupa ushindi. Anatembea mbele yako kuongoza, kuonyesha, kufunza, ili uweze kujua, mtu wa maana. Anajua wapi amekutoa, wapi uko na wapi unaelekea, kwa sababu anajua wapi upo na wapi unaelekea. Mwambie, mimi nitakutii tu. Mtii Mungu, ushindane na shetani na shetani atakukimbia. Mtii Mungu uweze kuwa na furaha na salama. Mtii Mungu ambaye anakupenda. Mtii Mungu utashinda. Kijua kumtii Mungu, maisha yako yatabadilika, mtu wa maana. Mtii Mungu. Simoni alimtii na aliona makubwa. Simoni aliendelea kunyenyekea. Nimekueleza kiburi Ni moja ya jambo ambayo inaharibu. Na ujumbe wangu leo ni kwamba kuna tumaini mahali Mungu yuko. Na kwa sababu kuna tumaini, una sababu ya kutii. Jambo la kwanza hilo. Kwa sababu kuna tumaini, tafuta Mungu, mtafute kwa sababu yeye anajibu yako. Kwa sababu kuna tumaini, tarajia makubwa. Tarajia. Mungu yuko kazi, anataka kukutendea kilicho chema. Je, upo tayari kumsikiliza? Msikilize huyu ambaye ana ujumbe kwa maisha yako. Akinena makubwa yanatendeka. Akinena baraka zinaonekana. Akinena yeye anataka kukuonyesha. Anajua njia nzuri, msikilize. Katika kitabu cha Zaburi ya 32 mstari wa 8, napenda mstari huu. Zaburi 32 mstari wa 8 anasema, nitakuonyesha, nitakufunza, nitakufunulia, nitakushika mkono. Atakuonyesha kwa sababu yeye anajua. Atakufundisha kwa sababu yeye ni mwalimu. Akikufundisha utajua, na utakapojua utaamua. Ukiamua utapata matokeo mazuri. Acha ufunzwe na Mungu. Ukifunzwa na Mungu, maisha yako yatakuwa ya baraka, maisha yako utayafurahia. Na siri ya kufunzwa ni kunyenyekea, kupata muda pamoja na Mungu. Sema, Mungu wangu, natamani nikujue, kwa sababu wanaomjua Mungu wao watakuwa hodari na watafanya mambo makubwa. Katika kitabu cha Danieli 11:32, wanaomjua Mungu wao. Tafuta kumjua Mungu uishi. Tafuta kumjua Mungu uweze kufanya makubwa. Tafuta kumjua Mungu uweze kushinda. Tafuta kumjua Mungu. Kumjua Mungu ni siri. Ukimjua Mungu utatulia. Ukimjua Mungu utatenda makubwa. Ukimjua Mungu utatimiza ndoto yako. Nataka kutimiza ndoto yako na maono yako, ni mzuri umjue Mungu. Usimwache Mungu nyuma, kwa sababu yeye ndiye njia na kweli na uzima. Yeye ndiye anajua njia nzuri kwako. Wewe unaweza kuwa na mipango mizuri, lakini isipokuwa Mungu abariki mipango yako. Kitabu cha Zaburi ya 127, Mungu asipolinda muji, wenye kulinda wanalinda bure. Mungu asipobariki mipango yako, hauwezi bila Mungu. Unamhitaji Mungu. Na ndipo nakwambia usimwache Mungu nyuma. Acha Mungu akutangulie, kwa sababu yeye ni njia, kwa sababu anajua njia, kwa sababu anaweka njia. Acha Mungu akutangulie, anajua njia na yeye ni njia. Atakulinda kwenye njia na ataweka njia kwako, na hakika utapata na hakika utafaulu. Simoni alikubali kusema kweli, sikufaulu. Unapofika mbele ya Mungu, mwambie wazi kile unachohisi. Usiogope, usiwe na shaka, jisikie huru kujieleza mbele ya Mungu. Simoni hakusema unajua, unaelewa. Alikuwa wazi, nawe uwe wazi mbele ya Mungu. Na lakini kitu moja, usitafute sababu unasema unajua mimi naogopa. Mwambie Mungu wazi kilicho moyoni mwako na kubali. Mahali umeshindwa, mwambie Baba, sijui nitafanya nini, naye aliye mchungaji mwema atakuonyesha. Hivi kuna tumaini, kuna tumaini. Ishi ukijua mimi nitapata kwa sababu kuna tumaini, nitafaulu kwa sababu kuna tumaini. Tamka ushindi, tamka ushindi, kwa sababu kuna nguvu katika usemi. Yatamke kama unataka kuyapokea. Kabla kuyapokea yatamke, kabla kuyapata yaamini. Nataka hayo mambo yakumbuke. Kabla kupokea mambo yatamke, kabla kuyapata yaamini. Ni jambo nzuri. Tamka ushindi, tembea bila woga, sema nina Mungu. Simoni hakufika katikati, anasema pana, nirudi, ninajua huko hakuna.
Simoni aliamini na aliona mkono wa Mungu, na wakati aliamini alibarikiwa, alirudi, alinyenyekea na akasema, nimeona mkono wa Mungu. Wakati Mungu anapokubariki usiende mbali na yeye. Acha nikueleze jambo hili na ulishike vizuri, mtu wa maana, mtazamaji wangu. Ningekuambia hivi, shida, magumu isikutenge na Mungu muumba wako. Wakati uko katika magumu, baki karibu na Mungu, usiende kando, usipotee, usipotoshwe kwa sababu ya yale unayosikia na kuona. Baki karibu na Mungu kwa sababu baraka zako ziko karibu na Mungu. Ushindi wako uko karibu na Mungu. Baki karibu na Mungu. Baraka, magumu isikutenge na Mungu. Wakati umebarikiwa usiseme mimi sina tena muda, unajua siku hizi nimekuwa busy, Usimwache Mungu. Unamhitaji Mungu katika furaha. Vitu na watu wanaweza kukupotosha, lakini baki karibu na Mungu wako, muumba wako. Yale umepata yasiache unakuwa na kiburi na majivuno. Endelea kunyenyekea, tambua ya kwamba ni mkono wa Mungu. Simoni alikuja akakiri mbele ya Bwana. Usimsahau Mungu, usimuache Mungu kwa sababu ya vitu vya ulimwengu. Usiseme sina muda kwa sababu nimekuwa busy. Sasa unajua mimi sina muda kwa maombi. Nyenyekea. Yale umepata ni kidogo kwa yale ambayo ukilinganisha na yale Mungu amekuandalia. Mungu amekuandalia mambo makubwa. Huna sababu ya kuwa na woga, una sababu ya kumwamini. Natembea bila woga ukijua uko na Mungu. Ujumbe wetu wa leo ni kwamba kuna tumaini ya kupata. Kuna tumaini ya kupata mke mzuri, mume mzuri. Kuna tumaini ya kuanzisha biashara na kufaulu. Kuna tumaini ya kupata kazi. Kuna tumaini ya kupona. Kuna tumaini ya kupata uponyaji. Mtu wa maana, sijui unanisikia ukiwa wapi, katika hali ya namna gani. Ninataka uishi ukijua nina tumaini, kwa sababu Mungu yuko kazi. Mungu yuko kazi, ana mpango. Anasema, ninajua mawazo ninayowaza juu yako, usiogope, kwa sababu Mungu ana mpango. Usiwe na shaka, kwa sababu Mungu ana mpango. Usitishike, kwa sababu Mungu ana mpango. Usirudi nyuma, angalia, mwangalie yeye, yeye ambaye ni mchungaji, yeye ambaye ni Mungu wako. Hivi leo tumezungumzia jambo kwamba kuna tumaini. Usikate tamaa, kuna tumaini. Usiache Mungu wako, kuna tumaini. Yeye ni njia, yeye atakuongoza katika njia. Nyenyekea akuinue. Kuna tumaini, tulia, tegemea, tarajia na tamka ushindi, tenda kwa imani na utaona baraka za Bwana. Mtu wa maana, endelea kunyenyekea mbele ya Mungu, utapata zaidi ya yale uliyopoteza. Mungu anajua wapi upo, wapi unaelekea na wapi unatoka. Atakushika mkono, utashinda katika ndoa yako. Ninatangaza kwamba ndoa yako itasimama vizuri, utapata mke au mume mzuri. Mungu yuko nawe, kuna tumaini, usiogope, usiwe na shaka, muamini Mungu kwa mambo makubwa. Tuombe Mungu. Baba, uko mwema na uko mzuri. Natamka na kutangaza baraka kwa mtu huyu wa maana, ya kwamba Bwana utajidhihirisha kwa maisha yake, utamsaidia, utampigania, utamuongoza na kumwezesha. Naombea kituo hiki na kipindi hiki, Bwana ukakibariki, katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amina. Naitwa Syaviha Mulengya, mtumishi wa Mungu kwa neema na mwandishi wa vitabu You Have a Bright Future, Do Not Give Up. Kitabu kizuri, ukiweza kupata hivi vitabu vitakubariki na kukusaidia. Na kitabu kingine Men Are Crying, Women Are Weeping, Kitabu kizuri ambacho kitakusaidia, na kitabu kingine Secret for the Singles, na pia Secret Success for Teen and Youth. Vitabu hivi vitakusaidia. Basi pia wasiliana nami, ningetaka mtu wa maana kuwasiliana na wewe. Wewe ni wa maana sana, unapendwa na Mungu. Nambari yangu ni 072 0722 539397, au unaweza kunipata kwa 0734 125 250, 0734 125 250. Pia mtandao wangu ni thereishopeforyou.org, there is hope for you one word.org. Ingia kwa mtandao uweze. Pia ninaleta mafundisho kila siku kwenye Daily Devotion. Ningetaka uwasiliane nami kwa 0734 125 250 hivi nikupe neno kila siku. Facebook yangu ni Syaviha Mulengya, YouTube yangu, ingia hapo upate mafundisho, ubarikiwe, ujengwe na usubscribe. Bwana kubariki, wewe ni wa maana, kuna tumaini, utapata yaliyo makubwa na mema. Tulia, tarajia ushindi, wewe ni wa maana.